Tayari kuwa miongoni mwa wasanii wa Wasafi. Are you ready?
I mean, let's see what tomorrow brings. Yeah.
Hongera sana Moses.
Asante sana.
Sawa.
By the way,
Anyways, sawa. I'd like to know Moses. I would like to know, Moses, what happened that made you to sing the song that represent Congo at all? And it's a bit says it's a prayer that it's still pray for Congo. What made you to sing all about Congo, and why would you would know that there is large number of people who would wanted the vibes from you and some songs that will be more vibing than the song that you sang?
I mean, the reason why niliimba ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinapitikana Congo. And music is not all about vibe. Sometimes people don't want to vibe. Sometimes they want to feel something. You get what I'm saying? Sometimes wanataka wajisikie, wajihisi. I don't know. My Swahili is not that good. But sometimes they want to feel something rather than just vibing. You get what I'm saying? So mimi niliimba hiyo wimbo, nilidedicate Congo kwa sababu hapa juzi tu watu tena wameuawa wengi sana na Bukavu. And yeah, I just wanted to do that. Na mkiona clip ambayo nilianza nayo, yeah, inaonyesha hivyo. But nilianza na songs ambazo zina vibe, nikasema no, I don't want to give 100% kwa watu ambao wanataka ku vibe. I know people came here, they wanted to vibe, but nikasema nataka kupatia kitu pia Congo sababu it's my country and I have to respect that.
Sawa, ulivyokuwa backstage ukisikia Salu ambavyo alikuwa na perform, vibe ambalo watu walikuwa wanampa, pengine hata audience ambavyo ilikuwa inaitikia, haikukuwa inakwambia labda ubadilishe aina ya nyimbo ambayo umeipanga kwa sababu ilikuwa very sad, yani ni sad song, yani ni nyimbo ya utaratibu sana.
I know, yeah. But mimi niko mtu ambaye nafurahiaga mafanikio ya kila mtu. So when somebody is doing good, ukiwauliza washiriki wote wanaweza kuambia I cheer them up. And most of the time wakitaka kwenda kuperform, they know that nakuwa na words ambazo ziko za kufariji, za kutia moyo, za kutia nguvu. So they come to me, they talk to me before wa perform. Sasa kama alikuwa anafanya vizuri, mimi nilikuwa na cheer up, nilikuwa napiga makofi, nacheza, you get what I'm saying? Kwa sababu this is a competition na it's a how do they say it? Ni mchezo ambayo you just have to wish your fellow contestant good, kwa sababu at the end of the day Mungu ndo anachagua nani ndo atakuwa mshindi.
Uko very calm, ya mwisho, uko very calm, like inaonekana hulka yako ni mtu ambaye you are ready for anything, yani majibu yoyote kwako yanakuwa ni sawa.
I mean, yeah, mimi ni mtu wa imani na I'm a spiritual person. So sometimes I'm like, kitu kikinitokea, that means Mungu alikuwa amejua before.
yes.
Sasa kama Mungu alikuwa amejua before, mimi namwaminia, mimi ni mtoto wake. That means, yeah, that means kama aliacha kinitokee, hakitaniharibu ila kitanijenga.
Only God.
Sharobaro, wewe ukiachana na masuala yako ya makodi, pia wewe ushakuwa DJ kipindi hiko.
Only God. Only God.
Kwa the way ambavyo umeona hizi performances hapa, kama ungekuwa DJ, performance ya ndugu yetu mshindi hapa, ndugu yangu, ungeielezea vipi?
Tuzungumzie support tu za hapa. Unajua mimi ndo for the first one nimesupport vipaji tokea wanaanza kushiriki, mavazi chini mpaka juu, up and down, unaona kila kitu.
Yo, Moses.
Nimeweza kusupport kila kitu. Unaona wanavaa mavazi haya juu na chini, kila kitu mimi ndo niko nao sambamba mpaka leo Moses ameshinda. Huyu ni mtu ambaye ana roho nzuri, yuko ana support na kila kitu, unamwona?
Now you look good.
Yaani yuko Bennett na Tanzania, Tanzania to Congo, Congo to Tanzania. Ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. So unaelewa? Yes.
Safari imeanza.
I need you to keep going.
Yeah, please.
I mean, guys, listen to this. This is obvious. I need these people to keep going.
Nah, you got yourself You got it.
You got it.
I mean, nyinyi mumeanza game, nyinyi mko ma legend. And so kama mtu anataka afanyikiwe, anamuulizaga mzee, anasema nifanye nini? What step should I take next? So I need you guys.
Yeah.
Post this. I need these people.
Yo, you're really good.
Don't worry, we got you anytime.
Keep doing
Thank you.
And you are so talented.
what you do, and you're in good hands, okay?
Keep doing what you're doing.
Thank you.
Yeah.
Hongera sana Moses.
Thank you.
Anajua tunaongea.
Mimi naomba niende.
Salama, useme neno kidogo.
Big
Good night, guys.
Salama. Salama.
Can I go? I'm so tired.